EMM Online TV. Hapa naitwa Emily Mbai. This is Unfiltered. We take your favorite celebrities, siri zao zote tunatoboa. Welcome. Now today we have the talented Sugar Boy, Sugar Bwizi.
The cute boy.
Mwenye nataka niseme jina lake ni kama, hey, oh my God, you need to pay me. That's difficult. Nikifanya hivyo unanilipa, you know?
Si ndio? Sura kipande cha dola, sura ya mauzo.
Alafu
Sugar boy, Sugar Bwize, the cute boy. Alafu useme cute, cute boy.
The Q boy. Oh my, unaweka sass pia, you know.
Yeah.
Right, pay me, I'm adding some things over here. Anywho, wacha tuanze. Kabla hata tuanze, niambie, promise me that you will tell me the truth and nothing but the truth.
On my honor, I promise to say the truth and nothing but the truth.
Thank you.
So help me God.
Fantastic. Let's get started. Umeshaidampiwa na text? Mtu washai kutumia tu, we're done. It's over. I don't want you anymore.
Yeah.
Imekufanyikia? Ulisikia vibaya?
Ah, ni kawaida yani. Unajificha ndani ya room, unajifungia wiki mbili tatu, unajiabsorb, unakubali na unaendelea na hustle.
Unatoka na maisha inaendelea.
Eh.
Ushawahi, si kufumaniwa ukicheat, but ushawahi you're somewhere, you're doing it, haujui kama mlango imefungwa. Mtu akakuja akaingia akakupata.
Hapana.
Haujawahi kupatikana. Una make sure mlango umefungwa.
Ah, ah, ah. Yaani huwa kwanza naangalia all the precautions, sanitize, wash hands, social distance ndo tuendelee.
Have you ever done it in public?
Hapana.
Uko sure, Sugar Boy?
Hapana.
Niambie ukweli.
No, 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 no. Okay, unaweza sema hii si truly doing it ilikuwa in sijui kama unaweza sema ni in public, lakini ilikuwa in water. Ilikuwa kwa no, in an ocean.
Oh, in a swimming pool. Oh my God.
Pirates Beach. So unajua ile wewe sema ni in public juu wanaona vichwa tu peke yao.
Hawajui nini inaendelea. Oh my God. Inakaa now that umeanza kuniambia, oh, sijui mambo ya beach, sijui ocean, kaa gari. Hilo gari lako hapo nje. Niende tu nikiangalia hivi tukitoka, I'm like, oh, all right. Niambie.
Wewe sasa utafanya mamangu asipande tena ile gari.
Kila mtu akipanda kwa gari ya Sugar Boy anafikiria, ah, mm-mm. So in short, ishaifanyika. Ushaitumia nude pic ukatumia the wrong person. Unataka kutumia somebody and then unfortunately WhatsApp ikafanya hizo vitu zake zenye hufanya, ikaenda kwa mtu wrong.
Ah, imagine I don't send nudes to you.
Never.
Ah, no.
Lakini kutumiwa unatumiwa.
Oh, hiyo ni huwezi zuia.
Ni kawaida. I like the way vitu ukisema unafanya, you're just like, ni kawaida. Who told you ni kawaida? We all don't do these things. Umewahi fall in love at first sight? Yaani ukaona mtu tu, you're like evil, you're in love.
Sana. Yeah. Hiyo ishawahi kunitokea, hiyo siwezi kukataa.
Ushawahi? Wonderful. Kissed a celebrity? A Kenyan one?
Ah, a Kenyan celebrity kumkiss yani.
Specific? Yes. Yes, kumkiss.
Yani yeah.
Oh, ushai.
Eh.
Unajisikia kumtaja?
Hapana. Sasa unajua sasa labda lakini sasa sielewi yako inakuja kivipi, yani kukisaje nini nini. Waja mwenye shawahi ni we had like a small relationship.
Oh, but lakini ni celebrity.
Eh.
Oh, ni sawa, it still counts. It still counts. Stolen from a hotel?
Ah, sana.
Kama kawaida.
Eh, sukari. Kwanza pale high school naenda na mfuko, wakiangalia kule, waa, unaenda kuweka kwa sanduku lao.
Yeah, ushachukua. Said the wrong name in bed. Kwa hapo, kazi yako, endelea kufanya kazi. Oh, ukamuita sijui nani huyo. Kumbe anaitwa Cynthia, sio Stacy. Has it ever happened?
Wacha nacheka sababu unanikumbusha na kwa sababu unajua nakumbuka. Unajua ukiniuliza ile swali nakumbuka.
Unakumbuka? What happened after that?
Ah?
Shughuli iliendelea ama hiyo story iliishia hapo?
Uzuri lile neno lile jina nilikuwa nimekosea ilikuwa almost na kukurekebisha. Juu nilisema Stacy.
Oh.
Sema sweetie.
Huh? Very smart.
Eh.
Very, very smart. Ushawahi lala na mtu lakini haukujua jina lake? Haukuwa unamjua jina.
Uliamka tu asubuhi uko zile za kushua unaitwa, you know? Nakukumbusha tena.
Basi ilitokeaje? Nilimuuliza jina katika action.
Oh. Na of course ukiwa katika action ukasahau. Jamani, jamani, Shuga Boy. Threesome?
Ah, imagine sijawahi, true stories.
Ungependa lakini?
Ah, okay, ile tu yani kwa experience unajua sometimes kuna vitu yani unakuwa tu ile anxious, lakini sijawahi.
All right. Had a crush on my friend's girlfriend?
Yeah.
You have.
Yeah.
Ulipigwa ama what happened? Ama you didn't make a move?
Cheza chini, cheza chini.
Ulicheza ndogo.
Eh.
Given someone a lap dance? Sio kupewa, wewe ukapeana lap dance.
Eh. Sasa unajua hapo sijaielewa.
Lap dance ni kama ile
Ndio naijua, lakini sasa mimi nampatiaje?
Sasa si ndio nauliza ushawahi? Kuna watu wanapatiana.
Hapana, basi mimi sijawahi.
Hujai. Gone to the strip club?
Yeah.
Bought a sex toy?
Ah, no, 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 no.
Been mugged, umerobiwa vibaya. Ukuita au Nairobi.
Yeah.
Oh wow.
Hiyo nani? Hiyo huwezi epuka ile jiji hili bana.
It happens. Hata mimi ishanifanyikia. It wasn't pretty, not good. Ya mwisho, umewahi uko kwa hoteli ama you're somewhere with your friends, umeamka asubuhi, you don't see your toothbrush, ukachukua tu yenye ilikuwa karibu ukasugua alafu maisha ikaendelea.
Ui, ui. Eh, bana we. Hiyo nayo
Hawajawahi.
ishanitokea hiyo.
Okay.
Tena si hotel, si mahali, aidha hata kama ilitokea kwa apartment hasa.
Ehe.
Tena basi ni kama ule mswaki ulikuwa umeachwa na wale wengine wa pale wenye walikuwa before.
Ukaangalia hivi ukasema
Kun fire kun. Kama corona imekuja na itusumbui, hata hii haitasumbua.
Ukapiga mswaki maisha ikaendelea. Thank you so much for coming, man. We appreciate. Asante sana kwa kushare secrets zako. Of course kukuja nao tutaenda kuja tena, we go deeper and deeper.
Eh, zaidi.
Yes, this is just a tip of the iceberg. This is nothing. This is nothing.
Lakini yako ina tabia mbaya.
Jiulize mbona nimekuuliza tu maswali za tabia mbaya. Anywho, thank you so much for watching. This is EMM Online TV. Make sure you subscribe down there and turn on those notifications so therefore you don't miss out anytime we post a new video. My name is Emily Mbai. See ya.